Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika mwendelezo wa darasa zetu. Na leo insha Allahu Taala, kama kawaida yetu, kwa dakika chache nitatumia fursa hii katika kunasihiana, kukumbushana na kuelimishana. Na moja kwa moja bila ya kupoteza muda, maudhui yangu leo itaanza katika sura ya mwisho ndani ya Quran, Suratun Nas. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii ametufundisha kujilinda kwake dhidi ya shari za anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu, ambaye ni shetani. Shetani huyu Allah anasema kutokana na jini, kutokana na majini na hutokana pia na wanadamu. Kwa shetani anaweza akawa ni shetani wa kijini na shetani anaweza akawa ni shetani wa kibinadamu. Kiufupi, shetani ni yule ambaye tayari ameshatolewa katika rahma za Allah, ameshafukuzwa, ameghadhibikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ya kupindukia mipaka kwake. Shetani ni yule ambaye kauacha moja kwa moja mwongozo wa Allah, kishavuka mipaka katika kumwasi Allah, kishawekwa mbali tayari na rehma za Allah. Allah atuepushe tusiwe miongoni mwa hao. Sasa kazi kubwa ya shetani ni kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Na shetani mwanadamu ni mbaya sana, kwa sababu wewe ukiwa mwanadamu, mwanadamu mwenzako unaamiliana naye, unazungumza naye, unacheka naye, unakaa naye karibu hivi, ni rahisi sana kukuteka. Yule shetani wa kijini atakutia wasiwasi hivi, huyu atakutia wasiwasi, anakusemesha hasa hivi kwa maneno unayasikia au kwa vitendo, anakukamata sana, anakushirikisha katika vitendo. Kiufupi, shetani wa kibinadamu ni mbaya mno, na wa kijini ni mbaya, lakini wa kibinadamu ubaya wake wakati mwingine ni mgumu kuudhibiti, kwa sababu ndo unamuona, ni rahisi sana kukuteka. Na mfano wa shetani wa kibinadamu, ukiambiwa taja mfano wa shetani wa kibinadamu, mmoja yupo kule Kenya, anaitwa Abdallah Humeidi. Abdallah Humeidi ni mfano mzuri sana wa shetani wa kibinadamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha kujilinda na shetani kama huyo. Yeye kazi yake kubwa ni ile ile anayofanya shetani wa kijini, kutia wasiwasi katika nyoyo za watu. Yeye humsikii, ni mara chache sana kumsikia anafundisha mambo ya maana. Muda wake mwingi anaotumia kuwafitinisha Waislamu wao kwa wao. Ulimi wake haukauki mate, haukauki kutwa kuwasema Waislamu wenzake, wana hivi, wale ni makafiri, wale ni wazushi, wale si watu wa kufuata. Yeye kazi yake ni hiyo tu basi, ndo kubwa. Kila uchao yeye kuwatia midomoni Waislamu wenzake, kuwakufurisha, kuwabidiaisha, kuwafanya hawana maana, yeye ndo yupo sawa, na hana mpango wa kuwaleta pamoja Waislamu, akawafundisha nidhamu na adabu, akawafundisha kuheshimiana na kuvumiliana. Hana mpango huo. Ni mtu ambaye anafanya kazi mbaya mno, na sisi ni lazima tumnasihi, tumueleze ukweli, tumwambie huyu Abdallah Humeid ni Ruwaibidha, kama tulivyoeleza huko nyuma.
Ruwaibidha, mbumbumbu, jitu mwehu ambalo limepewa nafasi na watu wakidhania kwamba ni mtu wa maana. Mtume anasema Ruwaibidha, mtu kama huyo katika zama za mwisho mwisho watu watampa nafasi awe ndo mzungumzaji, mtu ambaye ni Ruwaibidha. Ruwaibidha ni nani? Ruwaibidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni rajulun tafi yatakallamu fi amri al-amma, ni mtu ambaye hajui chochote, mbumbumbu, lakini atakuwa na sauti, anapewa, anaaminiwa, anazungumza na watu wote wanamsikiliza. Sasa ndo huyu. Hivi karibuni imenifikia clip moja ya Abdullah Humaid, Allah muongoze mtu huyu ambaye kutwa kazi yake ni hiyo, mdomo wake mchafu, kutukana Waislamu wenzake na kuwadharau na kujifanya yeye kaongoka na Waislamu wenzake ni wapotevu, kumbe ni kinyume chake. Imenifika clip yake akisema kwamba masufi ni punda, ni punda wa Mashia.
Haulai hamir Rafidha. Leo tizama katika vijiji ambavyo wamejaa masufi, ndio vijiji vinavyoingia ushia. Kataa hamir Rafidha, punda wa mashia. Ndio ukweli wa mambo. Wajua punda ndio upando, sio? Kisha akamfikisha mtu mahali.
Nadhani mmemsikia akisema kwamba masufi ni punda wa Mashia. Hapa kabla ya kumjibu kwa ufupi tu niseme kitu kimoja ambacho naye amekiashiria. Kwanza kusema kwamba walipo masufi ndo unaingia ushia. Mimi nataka niseme, nimwambie Abdullah Humaid kwamba walipo masufi hauingii ushia peke yake, hata uwahabi umeingia walipo masufi, uibadhi umeingia walipo masufi. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu mtu ambaye ni sufi Ahlus Sunna wal Jamaa ni mtu ambaye ana nidhamu, anamheshimu mtu licha ya kutofautiana fikra na huyo mtu. Yaani sisi tabia yetu hasa ni kwamba tunaheshimu fikra ya mtu licha ya kwamba hatukubaliani naye. Kwa hiyo ndio maana utaona tunaishi vizuri na ibadhi sisi, tunaishi vizuri na madhehebu mengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunawaheshimu. Na ndo hilo nadhani nimelisema sana hili. Utaona hata ukirudi nyuma huku hapa ibadhi na Ahlus Sunna wal Jamaa masufi walikuwa wanaishi vizuri. Mpaka sasa utaona baadhi ya misikiti ibadhi na mashafii ambao ni masufi wanaishi vizuri, wanaongoza msikiti mmoja, utakuta hilo. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu ambao sisi tunatofautiana na ibadhi. Kwa mfano, tunatofautiana na ibadhi katika fiqh, tunatofautiana na ibadhi katika aqida, lakini tunaheshimiana. Watu ambao wamekuja na vurugu na kuto kumheshimu mtu na kumfanya kila mtu hana maana ni mawahabi, ni nyinyi. Kwa hiyo hii kusema kwamba walipo masufi huingia ushia, walipo masufi kila dhehebu linaweza kukaa, si tu mashia. Na ama kusema kwamba masufi wanawazalisha mashia, hilo si sahihi, kwa sababu masufi hawasomeshi ushia. Kwa hiyo huwezi ukamwambia mtu kwamba anazalisha kitu wakati hakifundishi. Sababu ya kwamba mashia wanakuwa karibu na masufi, lakini vile vile ibadhi wanakuwa karibu na masufi ni kwa sababu ya tabia za masufi. Masufi ni Waislamu wa kweli. Sisi tunamheshimu mtu hata kama tutakuwa tunatofautiana naye kifikra, tunamheshimu. Sisi tunawakosoa mashia, tunawakosoa ibadhi, tunapishana nao sana katika mambo mbalimbali, lakini katika kuwakosoa kwetu hatufikii mpaka wa kusema kwamba hawa siwo, hawa ni makafiri, wasitusogelee, kwa sababu tukifikia wakati huo hatutoweza kuwapata. Kwa sisi huwa tunawaacha wawe karibu nasi ili tuzungumze nao tukiamini kwamba watatuelewa kwa wepesi. Sasa ikiwa mtu unamfukuza, vipi utaweza kumshawishi ili akuelewe katika haki?
Sisi tunakaa na ibadhi, tunakosoana. Sasa ikiwa tunawatukana, tunawaona hawana maana, si watatukimbia? Lakini tunaelezana kwa ustaarabu. Ndio maana ukaona masufi wanaweza kuishi na madhehebu mbalimbali. Masufi hawezi kuishi na mawahabi tu basi. Kwa nini? Kwa sababu mawahabi ni watu wa ovyo, midomo michafu, matusi, mijitu ambayo inajiona, mijitu yenye kibri. Ndio maana utakuta masufi, watu hao wa maulid hawawezi kuishi na mawahabi. Lakini kama mtakuwa wastaarabu nyinyi mawahabi, basi sisi tutaishi nanyi vizuri tu, tutaishi nanyi vizuri kama hivyo unavyoona tunaishi na ibadhi na madhehebu mengine. Kwa hiyo kwenye kipengele hiki ni kuendelea tu kazi yake huyu shetani kuwatia watu wasiwasi, waone kwamba masufi ndo wanawatengeneza mashia. Hapana, sisi tunawakosoa kabisa mashia, lakini hatuwarudishi pale wanapotujia katika kheri, tukawafanya hawana maana, kwa sababu hivi sivyo tulivyofundishwa na Mtume. Mtume aliamiliana na makufar kwa ulaini, na ndivyo alivyofundishwa alinganie kwa wepesi, ulaini na lugha nzuri. Tofauti na nyinyi mawahabi, nyinyi hamlinganie eti, nyinyi mnavuruga. Ama nukta nyingine hapa, kuna jambo amelisema huyu bwana kwamba mtaona kwamba mtawaona mashia wanakuja maulidini, anazungumza kama hivi. Siku hizi unajua kumezuka hoja ya kuwa kwamba maulidi yaliasisiwa na mashia, yameanza huko mwanzo na mashia. Kwa hiyo kwa kuwa maulidi yalianzishwa na mashia, hayafai kwa sababu yalianzishwa na mashia. Baada ya watu kukosa hoja za kupinga maulidi, sasa wamekuja na hoja mbovu kama hii. Ni hoja ambayo hata akilini tu haingii. Haya, tujalie maulidi yameanzishwa na mashia, ndo iwe maulidi hayafai kwa sababu watu wa kwanza kuanzisha maulidi ni mashia. Tena kuna mmoja nilimsikia anakaza mishipa ya shingo, anazungumza kwamba watu wamemkosea adabu mke wa Mtume, wanaenda kuanzisha maulidi alafu nyinyi ndo mnakuja kuendeleza. Hii ndo hoja. Hivi we msomi mzima unaenda kuzungumza hoja kama hii? Kwa kuwa kitu kaanzisha Shia, ana mapungufu pungufu yake huko, basi hakitofaa kwa sababu kaanzisha Shia. Nani kakufundisheni hivi? Au akija na jambo zuri Shia, kwa kuwa ni Shia, hilo jambo tuliache. Nani kakufundisheni hivi? Nani aliyekwambieni kwamba msaada halali unaotoka kwa mtu ima awe kafiri au muovu hurudishwa ule msaada, au haki inarudishwa ikiwa inatoka kwa kafiri au mtu muovu? Nani kakufundisheni hivi? Mbona mnajizonga? Kwa sababu ilivyo hata katika Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah anasema kusikupelekeni kuchukiana na watu nyinyi mkawa kutokufanya nyinyi uadilifu. Kusikupelekeni hivyo, fanyeni uadilifu. Wasomi wanasema nini? Kufanya uadilifu kwa wale watu hata kama ambao wale ambao mnachukiana nao ni kule kupokea haki pale inapokuja kutoka kwao. Wanachuoni wote wa Kiislamu, ulama wote wanakubaliana kwamba haki na jambo la kheri linapokewa, linachukuliwa, hata kama litakuwa linatoka kwa kafir, hata kama litakuwa linatoka kwa shetani, hata kama litakuwa linatoka kwa mtu muovu. Wanachuoni wote, kuanzia hao wanachuoni wenu wa Kiwahabi na wanachuoni wa madhehebu zote. Hata imepokewa kutoka kwa Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu anasema iqbalu alhaqa min kulli man jaa bihi wa in kana kafiran au fajiran, ichukueni haki iwe inatoka kokote, iwe inatoka kwa kafiri, iwe inatoka kwa muovu, ichukueni. Na ukisoma kitabu cha shekhe wenu Ibn al-Qayyim katika kitabu chake As-Sawa'iqul Mursala, ukisoma juzu ya pili ukurasa wa 516 utaona anasema Ibn al-Qayyim, Anasema faman hadahu Allahu subhanahu ila al-akhdhi bilhaqqi haythu kana wa ma'a man kana walau kana ma'a man yubghidhuhu wa yu'adihi wa raddi al-batil ma'a man kana walau kana ma'a man yuhibbuhu wa yuwalihi fahuwa mimman hudiya lima ikhtulifa fihi min al-haqq. Anasema Ibn al-Qayyim kwamba mtu aliyeongozwa na Allah akawa yuko katika haki, kuifuata haki, kuifuata sawa, ni yule ambaye anaichukua haki hata kama inatoka kwa yule ambaye anamchukia, na anairudisha batil hata kama inatoka kwa anayempenda. Hili ni jambo ambalo ndio Uislamu unavyotufundisha na wanachuoni wote wanatufundisha hivi kwamba haki inachukuliwa. Maulidi hayawezi kuwa hayafai eti kwa sababu yanatoka kwa Mashia. Hapana. Tunatazama sisi, awe kaleta Shia awe kaleta kafiri, tunatazama kile alichokileta ni haki ni batil. Ikiwa ni haki tunaipokea, ikiwa ni batil tutairudisha, hata kama aliyeleta ni mwanachuoni, ni mtu mwema. Ikiwa ni batil tunairejesha. Ikiwa ni haki, hata kama aliyeleta ni muovu, tutamwacha yeye na uovu wake, lakini ile haki tutaichukua. Hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni wote, hata wa mashekhe wenu. Hata Sheikh Ibn Uthaymeen anasema alhaqu yuqbalu min kulli man takallama bihi hatta walau kana kafira. Haki inapokewa kutoka kwa aliyezungumza, kila aliyezungumza haki, hata kama atakuwa ni kafir. Ibn Uthaymeen, na sauti zipo za Ibn Uthaymeen, mashekhe wenu wote, Ibn Baz na wengine ndio wanavyosema, wanachuoni wote wanasema hivi. Na moja katika dalili wanazotumia wanachuoni ni kile kisa cha Abu Huraira na sheitani. Hadithi ndefu ambayo Abu Huraira anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliniwekea amana niwe nakamata zaka. Kwa hiyo kuna vyakula nafaka vile akawa anakamata mwezi wa Ramadhan. Abu Huraira nyumbani kwake Abu Huraira akaja mwizi kuiba. Siku ya kwanza akamlalamikia, akamwachia, akaenda akamsimulia Mtume. Mtume akamwambia huyo atarudi, hata kama akakwambia harudi. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya tatu ile mwizi alipokamatwa na Abu Huraira, mwizi amekamatwa na Abu Huraira anaiba. Akasema Abu Huraira anasema leo nitakupeleka kwa Mtume. Hii ni hadithi sahihi. Yule mwizi akasema usinipeleke kwa Mtume, nitakufundisha kitu. Kitu gani? Unapoenda kulala soma Ayatul Kursi, soma, shetani hatakusogelea, hiyo Allah atakuhifadhi. Abu Huraira ni sahaba, anapenda kheri, anapenda ilmu, anapenda kujifunza, akamwachia kwa kupewa ilmu. Alipokuja kumsimulia Mtume, Mtume akasema hicho alichokwambia ni kweli, kichukue, lakini yeye mwenyewe ni muongo. Kwa hiyo Abu Huraira kafundishwa jambo na shetani, na Mtume akasema hicho alichokufundisha ni cha sawa. Hakumwambia kwa kuwa kakufundisha shetani kitupe, hakumwambia hivyo, kamwambia kipokee. Yeye muongo, lakini uongo wake mwenyewe, lakini hicho alichokufundisha ni sawa. Wanachuoni wanatolea hadithi hii dalili na nyinginezo nyingi, kwamba ni dalili ya kwamba haki inapokelewa, iwe inatoka kwa yoyote, iwe inatoka kwa yoyote, haki inapokelewa na batil inarudishwa, iwe inatoka kwa yoyote. Sasa mtu anaenda kusema kwamba mashia mtawaona na kuja maulidini. Kwa hiyo mashia sisi wakija maulidini wanakaa wanasikiliza sifa za Mtume, tuwafukuze sisi? Hata kama atakuja kafiri, kafiri anakuja. Kwani wewe ukiweka mhadhara wako uwanjani ukaona unaeleza, unatangaza dini, unalingania watu kumcha Allah, kumfahamu Mtume, akija kafiri na maana utaambia kafiri ondoka, usinisikilize. Mwache asikilize. Huenda kuja kwake kuna siku akaingia akawa katika nyinyi, katika madhhabi yenu. Sasa mkisema mumfukuze, ndo ulinganiaji gani? Haya mmeyapata wapi kwa ya kufukuza watu? Mtume ndivyo alivyotufundisha kufukuza watu. Ajabu sana. Nasema wanakusaidia ni mashia katika. Sasa mtu akija akatusaidia katika khairi tumfukuze? Basi itakuwa mtihani, kwa sababu hata makafiri wanatusaidia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo leo akisema kafiri anachapisha misahafu anatoa kwa Waislamu, kafiri tumfukuze? Tuseme hatutaki hiyo misahafu, na misahafu iko sawa, tuseme hatutaki kwa sababu wewe ni kafiri? Hapana, sisi tunachukua kitu cha sawa hata kiwe kinatoka kwa nani.
Kwa hiyo ameashiria hili Abdallah Humeid, na wengine husema maneno kama haya ambayo ni maneno ambayo hayana mashiko hata kidogo, ni maneno ya kipuuzi. Mtu anasema kwamba wewe mashia hivi na hivi anaenda maulidini na nini, au ndo wenzao na. Kwa hiyo kwa ufupi tu nataka kusema kwamba masufi hawana mahusiano ya kiitikadi na mashia, lakini wana mahusiano ya kiubinadamu. Sisi tunaishi vizuri na mtu Muislamu au si Muislamu, tunaishi naye vizuri, na hivyo ndivyo inavyotufundisha dini yetu. Ama nyinyi mawahabi mnaishi vizuri na makafiri, Waislamu wenzenu hamuishi nao vizuri. Ama hili suala la kusema wewe Abdallah Humaid, la kusema kwamba masufi ni mashia, masufi ni punda wa mashia, sisi tunakwambia mfano wako wewe Abdallah Humaid, Wahabi mfano wako wewe, maana sio mawahabi wote, wako mawahabi wachache ambao ni wastaarabu, lakini ni wachache sana, katika 100 unamkuta mmoja. Lakini mawahabi mfano wako wewe, nyinyi ni mbwa wa Mayahudi na sisi si punda wa mashia kama unavyosema. Wallahi mimi nakwambieni kwamba mawahabi kama nilivyoeleza mara nyingi, itikadi yao, mwenendo wao, kila kitu chao ni cha Kiyahudi kabisa. Kwa hiyo masala ya kusema kwamba mashia wanawatumia masufi kama ni punda, hii si kweli Abdallah Humaid, bali mawahabi mfano wako wewe ndio mbwa wa Kiyahudi, ni mbwa wa Mayahudi. Mayahudi wanakutumia ni kama mbwa wao ili kutafuta, kama vile askari wanavyotumia mbwa kwenda kutafuta vitu, kutegua mabomu, kutafuta wahalifu, kukamilisha kiufupi kile wanachokitaka. Na nyinyi Mayahudi wanakutumieni kama mbwa wao, na ni mbwa wao kabisa, wanakutumieni kufanikisha kukipata kile wanachokitafuta. Na wallahi mnafanya kazi nzuri, mnawaridhisha Mayahudi, kwa sababu sasa hivi mnawavuruga Waislamu, mnavuruga jamii. Kwa hiyo kwa mukhtasar tu hili ulielewe Abdallah Humaid kwamba sisi masufi tunaishi vizuri na kila madhehebu, hata nyinyi mkiwa tayari kwa Waislamu wa kweli. Haina maana kwamba sisi ni punda wa madhehebu fulani, kwamba tunatumiwa na watu fulani. Hapana, bali nyinyi mawahabi mko wazi kwamba nyinyi ni mbwa wa Mayahudi, mko wazi. Mayahudi wanakutumieni katika kufanikisha mambo yao, kukamilisha mambo yao, kuona kufikia mambo yao, na nyinyi mnajitahidi kuwaonyesha mambo, kuwasaidia saidia katika pirika, wanafanikisha malengo yao. Halafu amegusia swala sijui la tarehe, amesoma tarehe, yani kama anajua tarehe. Hili ni jitu mbumbumbu kabisa, halina tarehe. Na unajua tarehe, unataka kuambia watu nini kwenye tarehe, wakati tayari sisi tunajua kwamba huo Uwahabi chimbuko lake ni mauaji, na ni jambo ambalo liko wazi, hamwezi kulikanusha, liko wazi. Hataka kuzungumza nini? Kutaka kuwazungumza masufi kwenye tarehe kwamba ni watu wamefanya nini? Hiyo tarehe yenyewe huijui, bora nyamaza kimya. Kwa hiyo kiufupi ninachotaka kusema ndugu zangu ni kwamba na wanasihi walipuuze hili jamaa. Hili jamaa linaloitwa Abdallah Humaidi ni katika mijitu mijinga, ni katika miwahabi iliyozidi ule ujinga wao, kwa sababu kuna mawahabi 99% ni watu ambao wenye fahamu finyu, ni watu ambao wavurugu, lakini ndani yao kuna watu ambao wamezidi ule umwehu. Mmoja huyo Abdallah Humaid na wenzake wengineo. Kwa hiyo ile ni jitu ambalo likizungumza nyewe lipuuzeni. Na sijui huko Kenya, sijui watu mpaka manake mimi najiuliza sana, sijui kina nani wanaomwamini na kuona huyu ni shekhe, mtu ambaye hata ule uzungumzaji wake unajua hili sio shekhe, hili ni mwehu tu ambalo hata alijifahamu nazungumza nini. Sana shangaa mimi watu wanamweka kwamba ndo shekhe huyo. Mtu kutwa kazi yake ni kuwatia ulimini Waislamu wenzake. Kwa hiyo tutamjibu huyu bwana kwa kadri atakavyoleta uongo wake na uzushi wake, lakini kubwa tufahamu tu kwamba huyu ni mtu ni shetani wa kibinadamu na anaifanya kazi yake, yuko kazini. Kwa hiyo hilo lisitushangaze sana kutoa matusi, tusishangae sana.
Tunamwomba Allah atuongoze katika haki na atuepushe na batil. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.